Makamu wa Rais.
Naomba tuketi. Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, Mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wetu wa Afya. Mheshimiwa Rosemary Senyamule, Mkuu wa Mkoa wa Dodoma. Waheshimiwa wote mlioketi meza kuu na washiriki wote wa hafla hii muhimu, ninaomba kuheshimu itifaki ambayo tumekwisha kuelezwa mara kadhaa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninapenda kuanza hotuba yangu kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana katika mkutano huu wa mwaka tukiwa wenye afya na nguvu. Aidha, napenda kuwasilisha kwenu salamu za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye anawatakia nyote mkutano wenye mafanikio katika kuimarisha huduma za afya nchini. Mheshimiwa Rais amenituma niwahakikishie kuwa anatambua mchango wenu na umuhimu wa mkutano huu katika kuimarisha huduma za afya katika taifa letu na kwamba ataendelea kuwaunga mkono ikiwemo mahitaji ya rasilimali watu, fedha za ufuatiliaji na kadhalika kama mlivyozieleza. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, ambaye alimwalika Mheshimiwa Rais kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu, lakini wingi wa majukumu ya Mheshimiwa Rais umepelekea asiweze kushiriki nanyi, na hivyo amenipatia heshima ya kumwakilisha. Ninatoa pongezi za dhati kwa Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Afya na wote mnaoshiriki kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu. Ninawapongeza nyote mliohudhuria na nimefurahi kushiriki nanyi katika tukio hili muhimu ambalo linajadili upatikanaji wa huduma za afya hapa nchini. Ndugu waganga wakuu, katika kipindi cha miaka 4 iliyopita, serikali ya awamu ya 6 imefanya uwekezaji mkubwa katika kuboresha huduma za afya ya msingi, ambapo jumla ya shilingi trilioni 1.29 zimetumika katika kuimarisha miundombinu, rasilimali watu, vifaa tiba na upelekaji wa huduma katika maeneo ya mijini na vijijini. Uwekezaji huu unadhihirisha dhamiri ya serikali kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma bora za afya na hasa kuongeza vituo vya rufaa katika ngazi ya afya ya msingi, kupunguza msongamano kwenye hospitali za mikoa na taifa, kutoa huduma za dharura za uzazi ili kupunguza vifo vya mama na mtoto na kuboresha afya ya uzazi kwa ujumla. Pamoja na hayo, serikali imeendelea kutoa kipaumbele kwa sekta ya afya katika kutekeleza mipango mahususi ikiwemo bima ya afya kwa wote. Kwa kuwa utekelezaji wa mpango huu unaendelea, ninapenda nitumie nafasi hii kuwasihi waganga wakuu kuongeza chachu ya kuufanikisha kwa kuhamasisha wananchi kujiunga na mfuko wa bima ya afya na kuhakikisha upatikanaji wa huduma mbalimbali zenye ubora katika vituo vyenu vya kazi.
Ndugu waganga wakuu, katika kuhakikisha utoaji wa huduma bora za afya, serikali imeweka kipaumbele katika swala la rasilimali watu yenye weledi, ambapo imeajiri jumla ya watumishi wapya 25,936 wa kada mbalimbali za afya katika ngazi ya msingi. Hatua hii imesaidia kukabili upungufu wa watumishi na kuongeza uwiano kati ya watoa huduma na wagonjwa. Hata hivyo, serikali itaendelea kutoa kipaumbele katika eneo hili, hasa kwenye kada za kimkakati, ili kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora na endelevu kwa wananchi. Ninyi waganga wakuu ndio wasimamizi na watekelezaji wa sera, mikakati na miongozo ya afya. Na wajibu huo hauishii kwenye ripoti za utekelezaji tu, bali mnawajibika pia kuchochea mabadiliko kwa vitendo na kusimamia ubora wa huduma. Kwa kufanya hivyo, mtakuwa mmetekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya mkutano huu wa mwaka 2025 ambayo kama mlivyosema wenyewe inasema wajibu wa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri katika kuimarisha ubora wa huduma za afya kuelekea bima ya afya kwa wote. Kauli mbiu hii ni wito unaowataka ninyi waganga wakuu kuwajibika kikamilifu katika nafasi zenu kama viongozi mlio mstari wa mbele katika kuleta mabadiliko katika mifumo ya afya. Hivyo ningependa kuona mnautumia mkutano huu kufanya tathmini ya utekelezaji wenu na kujiuliza ni kwa kiasi gani mmeweza kufikia kikamilifu malengo na matarajio ya wananchi. Na mtakapohitimisha mkutano huu, ni vema mtoke na majibu na mikakati itakayosaidia kutuongoza katika kufikia malengo ya utoaji wa huduma bora za afya kwa wananchi wa Tanzania. Waheshimiwa viongozi, ili kuimarisha huduma na sekta ya afya kwa ujumla, ninapenda sasa nitumie fursa ya mkutano huu wa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri kusisitiza masuala muhimu yafuatayo. La kwanza ni kuhusu udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza na yale yasiyo ya kuambukiza. Hamasa kubwa inahitaji kutolewa kwa wananchi ili kuzingatia kanuni za afya bora na kuchukua hatua madhubuti za kujikinga na maradhi hayo. Ni vema elimu itakayotolewa izingatie ujenzi na matumizi ya vyoo bora katika ngazi ya kaya, shule za msingi na sekondari, vituo vya afya na stendi kwenye njia kuu zote za usafiri. Lakini pia kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni nyakati zote muhimu ili kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza. Lakini vile vile uondoshaji salama wa maji taka katika ngazi ya kaya na maeneo ya umma, na kutibu maji ya kunywa kwa njia ya kuchemsha au kutumia vidonge vya chlorine kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu. Aidha, elimu hiyo pia iangazie masuala mengine muhimu kama hedhi salama kwa watoto wa kike na huduma za usafi shuleni, management ya taka ngumu katika majiji, manispaa na miji midogo, lakini pia mtindo wa maisha na lishe bora ikijumuisha kufanya mazoezi ya viungo ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Lakini vile vile usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ikiwemo makazi ya wananchi wetu ili kuondoa mazalia ya mbu na wadudu wanaoeneza magonjwa, lakini pia elimu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kiafya. Lakini la pili, serikali imejizatiti kushughulikia changamoto mbalimbali zinazoikabili sekta ya afya zikiwemo za kifedha kwa kuendelea kutafuta njia za kuongeza rasilimali fedha zitakazogharamia huduma za afya kwa ufanisi zaidi. Hivyo tunapoelekea kutekeleza mpango wa bima ya afya kwa wote, ninaziagiza mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha zinasimamia vema ukusanyaji wa mapato na kuhakikisha yanatumika kiadilifu ili kuboresha zaidi utoaji wa huduma. Na kuhusu ucheleweshaji wa fedha za mfuko wa afya wa pamoja, Health Sector Basket Fund, serikali kwa kushirikiana na wadau inafanya mapitio ya utoaji wa fedha za mfuko huu ili kuhakikisha upatikanaji wa fedha kwa wakati. Jambo la tatu, ili kuimarisha huduma za afya na usimamizi shirikishi, serikali imenunua na kusambaza magari ya kubebea wagonjwa, lakini pia magari ya kusaidia ufuatiliaji na vifaa vingine zikiwemo mashine za kisasa za kidijiti kama vile digital x-ray na ultrasound. Vifaa hivi vimeigharimu serikali kiasi kikubwa cha fedha ili kufanikisha ufuatiliaji wa huduma na kuongeza ufanisi katika usimamizi wa vituo vya kutolea huduma za afya ya msingi, kuimarisha uchunguzi wa kitaalamu na kuongeza usahihi wa matibabu. Napenda kuwaagiza waganga wakuu wa mikoa na wa halmashauri kuvitunza vifaa hivyo na vingine vitakavyonunuliwa ili viweze kutumika kwa muda mrefu na kutoa huduma kwa watu wengi zaidi. Jambo la nne, hali ya utunzaji wa kumbukumbu za matumizi ya dawa na vifaa tiba bado hairidhishi. Hospitali na vituo vya afya havina utaratibu mzuri unaoonyesha matumizi sahihi, ikiwemo bakaa ya vifaa hivyo. Na hali hii inatatiza usambazaji wa dawa kutoka Bohari Kuu ya Dawa na kutoa mwanya wa wizi na matumizi yasiyo sahihi. Kwa hiyo ninawaagiza kuimarisha eneo la utunzaji wa kumbukumbu ili kuleta ufanisi katika utunzaji wa dawa na vifaa tiba na kuepuka upotevu. Jambo la tano ni kutopatikana kwa baadhi ya dawa muhimu kwenye hospitali na vituo vya afya ngazi ya tatu, na hasa dawa za magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama kisukari na magonjwa ya moyo. Na pendekezo langu kwa Wizara ya Afya, ninawaomba mpitie upya mfumo wa utoaji wa dawa, Tanzania Treatment Guidelines, ili kuruhusu dawa hizi kupatikana katika ngazi hiyo, pamoja na kuimarisha huduma za kliniki zinazotembea, mobile clinics. Jambo la sita ni kuhusu elimu ya matumizi sahihi ya dawa na hasa za maumivu na antibiotics ambazo zikitumiwa kiholela madhara yake ni makubwa, ambapo zimebainika kusababisha usugu wa vimelea na kuathiri moyo, figo na ini. Na kama ambavyo nimewahi kusisitiza huko nyuma, ninawataka ninyi kulipa kipaumbele swala hili kwa kuongeza juhudi za utoaji wa elimu ya matumizi sahihi ya dawa ili kuisaidia jamii yetu kutambua na kuepuka madhara ya matumizi holela ya dawa. Jambo la saba ni kuhusu kiapo cha kitaaluma cha uadilifu. Utoaji wa huduma za afya unaongozwa na kiapo cha maadili kinachohimiza kufanya kazi kwa kuzingatia miiko na maadili. Mkiwa wasimamizi wakuu wa utoaji wa huduma za afya katika maeneo yenu, ninapenda kuwakumbusha mkasimamie kwa karibu utekelezaji wa kiapo cha maadili katika kuwahakikishia wananchi huduma bora. Nimekusikiliza vizuri Mheshimiwa Waziri wa Nchi TAMISEMI, na napenda nisisitize tena, mlichofanya ni kizuri, lakini muendelee kushirikiana na Chama cha Madaktari. Msichoke kuchukua hatua kali kwa wote wanaobainika kuvunja viapo vyao, lakini bila kuonea au kufitini daktari au mhudumu yeyote wa afya. Ndugu waganga wakuu na washiriki wote wa tukio hili, serikali imepokea changamoto na bahati nzuri sana mwenyekiti umeeleza pia mapendekezo yenu kwa changamoto ambazo mmezieleza. Waziri wa Afya ameeleza baadhi ya hatua za awali ambazo serikali imeanza kuchukua. Sasa na mimi nataka niwahakikishie kwamba risala hii ulionipatia kabla ya Jumatatu nitakuwa nimeifikisha kwa mawaziri hawa wawili kwa kufanyia kazi changamoto zote ambazo mmezieleza, na nitawataka walete mrejesho kwako, lakini pia kwa aliyenituma, kwa mkalifanyie kazi, kwa sababu ni changamoto halali na sisi tunataka Watanzania wapate huduma bora za afya. Lakini yapo mambo mengine ambayo niwaombe waheshimiwa mawaziri muyafanyie kazi kwa haraka. Moja ni lile ambalo Mheshimiwa Waziri wa Afya umelisema, sasa hili mharakishe kuhusu posho ya madaraka kwa waganga wafawidhi. Umeeleza vizuri kuhusu mafunzo ya uongozi, endeleeni kwa kasi zaidi. Lakini kadhalika mimi ninadhani pia swala la tofauti za mishahara ya kazi kwa kazi zinazofanana mlifanyie kazi kwa kushirikiana na Idara Kuu ya Utumishi. Kwa hiyo haya mengine yote niwathibitishie tena kwamba serikali imeyapokea kwa mikono miwili, tutayafanyia kazi kwa dhati kabisa na tutawapatia mrejesho haraka iwezekanavyo. Ndugu waganga wakuu, waheshimiwa viongozi, naomba pia mniruhusu kabla ya kumaliza hotuba yangu niwashukuru washirika wa maendeleo na wadau binafsi wa sekta ya afya ambao tumekuwa nao bega kwa bega katika safari ya mageuzi katika sekta ya afya. Kwa kweli wametoa mchango mkubwa wa kifedha na kiufundi katika kusaidia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo na kuboresha utoaji wa huduma za afya katika taifa letu. Lakini pia ninawapongeza wakuu wa mikoa na wilaya pamoja na wakurugenzi wa halmashauri, manispaa na majiji kwa kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo ikiwemo ile ya afya na vifaa tiba katika halmashauri, manispaa na majiji wanayoyaongoza. Tunawapongeza sana. Ndugu waganga wakuu, waheshimiwa viongozi, kwa kumalizia, napenda kuwapongeza kwa dhati kabisa madaktari na wahudumu wote wa afya kwa kazi kubwa ya kizalendo mnayoifanya katika kuwahudumia Watanzania. Tujipigie makofi. Ninajua mgonjwa ni mgonjwa tu. Sisi wengine tunapokwenda kulala, nyinyi mnapanga zamu kwenda kuhudumia wazazi wetu, watoto wetu na kila mtu. Mungu awabariki sana kwa kazi hiyo ambayo mnafanya kwa niaba yake. Na napenda tena kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuboresha maslahi yenu na hususan posho na stahili mbalimbali kadri uchumi wa nchi utakavyoruhusu. Sasa nina marafiki zangu wengi na wengine hata watoto wangu na madaktari kama nyinyi. Kwa wanapenda kuwaelekeza mawaziri wa afya na ofisi ya Rais TAMISEMI mkashirikiane na waziri wa fedha. Nimeambiwa kuna swala la ucheleweshaji wa posho za madaktari na wahudumu wa afya. Ni kweli? Ni kweli? Ndio, hapana? Ndio. Waheshimiwa mawaziri, mkashughulike na waziri wa fedha hili jambo limalizike, walipwe posho zao kwa wakati. Aidha, napenda kutoa msisitizo zaidi kuwa utekelezaji wa majukumu ya sekta ya afya unahitaji ushirikiano wa karibu kati ya serikali kuu na mamlaka za serikali za mitaa. Na kwa msingi huo, serikali itaendelea kushirikiana nanyi na kutoa miongozo, mafunzo na rasilimali ili kuhakikisha huduma za afya zinatolewa kwa ufanisi, usawa na kwa viwango vinavyokubalika. Natangulia pia kutoa shukurani kwa tuzo mbalimbali zitakazotolewa. Ninaamini kwamba wanaopewa tuzo hizo wanastahili. Baada ya kusema hayo, kwa niaba ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninayo heshima sasa kutamka kuwa mkutano wa mwaka wa waganga wakuu wa mikoa na halmashauri kwa mwaka 2025 umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza na niko tayari sasa kuendelea na yale mawili yaliyobaki. Asanteni sana.
Tupige makofi mengi sana, tuinuke tafadhali.